Wasanii wengi saizi wameingia kwenye hili swala la kutoa nyimbo kwa timu ambazo wanazipenda.
Ndio.
Haujawahi kufikiria kutoa nyimbo kwa ajili ya Simba au labda ukipewa invitation ya kuperform kwenye Simba Day pia uko tayari kufanya?
Of course inapokuja swala la biashara, mi kwanza mambo ya ushabiki nakuwa naachana nayo kabisa, kwa sababu ushabiki wangu na swala la ugali la watoto kusoma nini na ofisi yanakuwaga ni mambo mawili tofauti. So inapokuja swala la kibiashara, basi watu watakaa mezani kibiashara, itafanyika kazi kibiashara zaidi. Inapokuja swala la mapenzi, natakiwa nife mimi na mapenzi yangu.
Ingawa sasa kwa trend inavyoenda ni kwamba sasa hivi ukionekana kabisa kwamba msanii wewe ni shabiki labda wa Simba, utadeal na vitu vya Simba.
Yasifungamane na biashara.
Kama ni wa Yanga itakuwa hivyo, una deal na vya Yanga.
Sijui unanipata vizuri hapo. Namna hiyo.
Yaani unaweza ukaimba wimbo wa Yanga kwa mapenzi kama ambavyo ungeweza kuimba wa Simba.
Ikitokea umekuja mchele, maokoto.
Maokoto.
Ma kuna muda hata Simba yenyewe najiuliza, yule Simba Diamond yule kweli Yanga yule? Asiwe kana kufuata maokoto. Maana inapokuja swala la mchele, Diamond hataki mambo ya masiara kabisa.
Ah, asubuhi tu.
Anaweza kabadilika sasa hivi hapa akakwambia anaipenda Azam.
Azam.
Ghafla.
Wewe mwambie tu masuala ya mchele, mimi namkubaliki hapo. Kwa naye siamini sana kama ndo Yanga, japokuwa ni mtata sana.
Kuna yule wa Azam naye anaweza akapata transfer.
Kuna mwana mmoja nimuonaga kuna siku analia, afu nikamwona anashabikia timu nyingine pia analia.
Bwana, kazililia timu
Alinishtua yule.
Steve huyo atakuwa.
zote.
Nafikiri ndo Steve huyo.
Steve wewe alikuwa Yanga mwanzo afu baadaye saizi
Steve.
Sasa hivi Azam.
wamsikia Azam.
Unaona mambo hayo?
Tena alihamishwa kwa dau anakwambia.
Umeona mambo hayo?